Hivi ni vikosi vya jeshi la taifa la Urusi na hapa ni katika wilaya ya kijeshi, wilaya ya Leningrad. Katika eneo hili vikosi vya jeshi la Urusi vimefanya mazoezi ya kurusha makombora, na urushaji wa makombora katika eneo hili inatajwa kuwa ni awamu ya pili ya mazoezi ya jinsi ya kutumia silaha za nyuklia. Hii ni kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na Wizara ya Ulinzi ya Taifa la Urusi. Kama sehemu ya hatua ya pili ya mazoezi ya vikosi vya nyuklia visivyo vya kimkakati, wafanyakazi katika kitengo cha makombora katika wilaya ya kijeshi ya Leningrad walifanya mafunzo ambayo inatajwa kuwa yalikuwa ni mafunzo yenye usiri, lengo likiwa ni kupata mazoezi ya kutumia makombora hayo, ambapo inatajwa kuwa huenda ni mkakati wa maandalizi kwa taifa la Urusi ya kutumia silaha za kimkakati za nyuklia. Mazoezi hayo inaelezwa kuwa ni maagizo ya Rais Vladimir Putin wa Urusi, ambaye ameamuru mazoezi hayo kufanyika baada ya kile Urusi inachosema kuwa ni vitisho kutoka kwa mataifa ya Magharibi, ikiwa ni pamoja na ishara kutoka kwa maafisa wa nchi za Magharibi kwamba wataruhusu Ukraine kushambulia ndani zaidi ya taifa la Urusi kwa silaha za mataifa ya Magharibi.
Боевая тревога! Корабль к бою! Товарищ командир, для занятия района огневых позиций предлагаю лечь на курс 340 градусов.
Рулевому на курс 340 градусов.
Есть на курс.